Serikali imepongeza taasisi ya Chemchem kwa kuendelea kuwa mbele kupiga vita ujangili pamoja na kutunza uhifadhi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakati wa ufunguzi wa michuano ya 16 Chemchem Cup kwa mwaka 2023 ambayo yamelenga kupinga vita ujangili wa twiga ambayo imezinduliwa katika wilaya ya Babati mkoani Manyara, ambapo amesema michuano hiyo licha ya kuinua vipaji vya michezo lakini pia inaendeleza kutunza uhifadhi, huku akitaka vijiji 10 ambavyo vinaunda jumuiya ya uhifadhi wa wanyamapori Burunge kuendelea kushirikiana na taasisi ya Chemchem ambayo imewekeza katika utalii na uhifadhi katika eneo hilo. Huku mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Chemchem akisema michuano hiyo tangu kuanzishwa imekuwa na faida kubwa kushirikisha jamii katika uhifadhi kupitia michezo, huku akisema kwa mwaka huu kutakuwa na timu 10 za wasichana kwa mchezo wa soka, timu 16 za wanaume na timu 7 za vijana, huku taasisi hiyo ikitenga zaidi ya shilingi milioni 99 kwa ajili ya kufanikisha michuano hiyo kwa mwaka 2023.
Mkuu wa mkoa anawapongeza sana Chemchem Association kwa kubuni jambo zuri. Sasa hivi vyakula tunavyokula vina mambo mengi, maisha tunayoishi yana mambo mengi. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kurukaruka, ukipata muda wa kucheza, unatunza afya yako. Kwa pia kuna faida. Kwa hiyo kuna ajira, unapata kipato, kuna zawadi mmesikia zinatoka hapa, hela inaingia mfukoni kidogo. Lakini kuna hizo masuala ya afya, lakini pia kuna kukuza udugu na kukutana. Sasa jamani, hii michezo haijaje hivi hivi. Hii michezo ina ujumbe unafuatana na michezo yenyewe, na hasa kwa sababu wadau wenyewe walioandaa shughuli hii na maeneo ambayo washiriki wanatoka wanashughulika na uhifadhi, si ndio jamani? Na wamekuja na kauli mbiu ambayo inazungumzia wanyama wetu wawili kwa maana ya tembo na twiga. Twiga mnamuona kama kitambulisho cha uhifadhi wetu, mkiona ndege zetu zina twiga, anaheshimika sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo hawajafanya bahati mbaya kumtaja twiga na tembo pia. Maeneo ya kwenu yanashughulika na uhifadhi, na uhifadhi una mambo mengi. Maeneo mnayotoka nyinyi ya vijiji 10 pamoja na shughuli zingine za kilimo na ufugaji ambazo zinatupatia kipato, lakini kwa busara zenu mlitenga maeneo kwa ajili ya uhifadhi. Uhifadhi ni kitu muhimu sana, pamoja na kwamba ni biashara kubwa ambayo nyinyi matunda yake sitaki kusema sana, mnayajua zaidi kuliko mimi, lakini uhifadhi unasaidia kuwa na akiba ya ardhi. Huwezi kila ardhi ukafanyia unachotaka leo. Sisi tutaondoka, watoto watakuja baadaye. Lazima kuna eneo ambalo limetengwa, likitokea na kutokea tupumulie hapo. Kama kuna watu ambao wanasafiri na rais moja kwa moja kwenye azma yake ya kukuza utalii kwenye ile filamu ya Royal Tour, ni nyinyi vijiji 10 mnaounda EWMA. Kwa sababu nyinyi pamoja na kutii na kuheshimu kwa kuzungumza, lakini nyinyi mmeonyesha kwa vitendo na mlitangulia, huenda mna eneo lenu mmelitenga kwa ajili ya utalii. Wito wangu ili kumuonyesha heshima rais na Watanzania, endeleeni kudumisha utalii, tunzeni eneo lenu vizuri. Uzuri mnayo fursa ya vikao na kukubaliana nini mnataka kufanya kwenye eneo lenu. Heshimuni vikao vyenu, muamue sahihi mnachotaka kufanya. Lakini kama kuna watu mmemheshimisha rais ni nyinyi, na endeleeni kukuza utalii. Nawashukuru sana Chemchem Association kwa partnership na ubia tulionao na serikali. Wana taasisi yao isiyokuwa ya kiserikali ambayo inafanya kazi kwa karibu na serikali.
Vijiji 10 hivi wanachama vinafaidika sana sana na kipato kitokanacho na uhifadhi wanaoifanya. Hivyo wito wangu kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge, naomba sote kwa pamoja tuunge mkono jitihada hizi zilizofanywa na ndugu zetu hao wa Chemchem Foundation au Chemchem Association. Jambo hili linafanyika karibia kila mwaka. Hivi majuzi nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya watu, naambiwa kupitia ligi hii wako baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye ligi hii, lakini sasa hivi wanakipiga katika NBC Premier League.
I think when we play and we have fun and we enjoy what we do, we learn better. And I think it's not always easy to change, and our message should not be a punishment. Our message should be something joyful, to appreciate the environment that was given to us for free. Nobody of us paid something To be born here, to be born in one of the most beautiful countries in the world. And I think through the sport tournament, we all connected with less borders, and it was a good place for us to get to know each other. That we're still doing it after 16 years. We had to stop 1 year for COVID, but otherwise we did it every year. Next year it's going to be a big celebration. We started with 6 teams out of an idea our pastry chef had, and now we have 16 plus, we have almost 40 teams from all around Manyara, Babati. We expanded out of the WMA, and the biggest achievement for this year is that we have the women playing soccer as well, because I think they also deserve to have the attention.
Kwa niaba ya wananchi wa vijiji hizi zote 10, tumekubali kuhifadhi wanyamapori ili itutunze. Ukweli usiopingika kwa utaratibu huu ambaye tunautumia kupitia Chemchem Foundation, wananchi wetu wameelewa maana ya uhifadhi.
Jina langu naitwa Benadeta Ako, ni mwalimu na tukia shule ya msingi Mdori. Tumefurahi sana kuwa na mashindano haya. Kwa mwaka jana tulishiriki kwa upande wa netball. Kwa mwaka huu tunamshukuru Mungu tunashiriki kwa mpira wa miguu. Nafikiri tunafurahia sana kwa sababu tunakutana watu aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, tunabadilishana uzoefu, pia tunafahamiana. Kwa hiyo tunaipongeza sana sana Chemchemu kwa kufikiria kwamba kuwa na hilo wazo la michezo.